Basi ni matumaini yangu wewe ni mzima. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante kwa neema na rehema ya kipekee uliyoipatia mahali hapa Bwana. Nenda ukanene na mpendwa huyu aliyefika mwisho sawa sana mapenzi yako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini, amina. Kitabu ni Luka 15. Kitabu ni Luka 15. Mungu anakuita usiku wa leo usikie sauti yake. Maana yake Mungu anaongea kuhusiana na mwana mpotevu, mwana mpotevu. Na ukijiangalia kwa maisha kweli, mimi nawe tumepotea. Ukijiangalia kweli umepotea katika njia nyingi. Mungu anazungumza naye usiku wa leo, ufanye uamuzi. Luka 15 mstari wa 11, maneno yanatoka kwa Yesu Kristo. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Baba alikuwa na watoto wawili. Mmoja akamfuata babake mdogo akamwambia, "Baba, nipatie sehemu ya mali inayoniangukia, nipe mali yangu baba." Baba akamgawia, baba akawaganyia watoto hao mali yake, akawaganyia mali yao. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Huyu mdogo akachukua mali yake akaenda mbali. Kama alikuwa bara, tunaweza sema akaja Mombasa, Likoni Feri, Mama Ngina, akaja na mali yake Mama Ngina, akaitapanya, akaitapanya na maisha ya uasherati, akalewa, akalala na wanawake, akatumia mipira ya kujamiana, akafanya uchafu. Pengine yale ambayo unayafanya leo hayana tofauti na yale ambayo alifanya mwanampotevu. Wengine pengine maisha yako umekuwa ukiishi katika masturbation, umekuwa ukiishi katika anasa, umekuwa ukiishi kwa kuangalia pornografia, umekuwa ukiishi kwa kuangalia wanawake na kuwatamani, umekuwa ukiishi kwa maisha maovu, maisha ambayo hayampendezi Mungu. Huo ni uwana upotevu. Umepotea kwa njia za Baba Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Tumepotea, hatutii amri zake, tumepotea. Huo ni uwana upotovu. Maisha yako yanafanana na huyo ambaye anaelezwa hapa. Wewe ni mwana mpotevu. Mwana mpotevu ni mtu yote ambaye ameenda mbali na amri za Mungu. Mwana mpotevu ni mtu yote ambaye anaishi maisha machafu. Mwana mpotevu ni mtu yote ambaye anaishi maisha ambayo hayana hofu na Mungu. Mwana mpotevu, Mungu anakuita. Hata baada ya siku si nyingi, Luka 15:13, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Luka 15:14, alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Mwana mpotevu akaanza kuhitaji. Amemaliza fedha zake, amemaliza fedha zake, ameharibu urithi wake, ameharibu urithi wake. Kuna watu wengine wakipata pesa wanabeti, wanaharibu pesa zao kwa beti, wanaharibu pesa zao kwa maisha machafu. Mwana mpotevu, mwana mpotevu. Wengine wakipata pesa, pengine pesa kidogo umepata, unamaliza kwa mihadarati. Huu ni uwana upotevu.
Uwana upotevu, uwana upotevu. Inafaa ujue umepotea na usife kwa alio ukaingia jehanamu ukachomeka milele. Mungu anataka toba. Mwana mpotevu uliyejificha Mama Ngina, Mungu anakuita, Mungu anakujua na jina lako. Mstari wa 14, 15, Luka 15:15, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Mwana mpotevu akapata rafiki kule, huyu rafiki akampeleka kwa shamba la nguruwe, akapata kazi tunaweza kusema, lakini kazi ile ni kulisha nguruwe. Luka 15:16, akawa akitamani kushibishwa kwa magamba yaliyoanguka waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake, mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake, mabadiliko yanaanza kwa moyo, mabadiliko yanaanza kwa moyo. Kuna siku utalala, alafu utazingatia maisha yako, utazingatia maisha yako, utasema hapana, Mungu nisaidie, haya si maisha ulioniumba niishie. Mwana mpotevu alizingatia mawazo haya kwa moyo wake. Mungu akujalie. Akawa akitamani kushibishwa kwa magamba waliokula nguruwe, wala hakuna mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Alijirudia akasema, babangu ako na watumishi wengi sana, mimi niko hapa nafa kwa njaa, uko hapa unakufa kwa dhambi, uko hapa maisha yako yanakuwa mabaya mabaya mabaya, na nyumbani hujafukuzwa, mbinguni hujafukuzwa. Kuna Baba wa mbinguni hajakufukuza. Kwa nini unaishi maisha haya? Kwa nini maisha ya dhambi yanakunyanyasa na unakubaliana? Mwana mpotevu aliongea kwa moyo wake, wazo lilikuja kwa moyo wake kwamba babangu ako na mali mingi, ya nini? Ya nini niendelee kuishi maisha haya? Na kuna Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, kuna Mungu wa kila viumbe, anakuita, anataka uamke kwa moyo wako, uamke. Wewe nani? Wewe yule. 15 Luka sura 18. Mwana mpotevu akafanya uamuzi ambao Mungu anakuita ufanye uamuzi usiku wa leo. Mwana mpotevu alifanya uamuzi ambao Mungu anakuita usiku wa leo ufanye uamuzi. Ufanye uamuzi. Umlilie kutoka kwa moyo wako. Mungu nibadilishe. Mungu nibadilishe maisha yangu, nipatie toba na imani katika Kristo Yesu. Luka 15:18, nitaondoka, nitaondoka. Mwana mpotevu alikata kauli akasema nitaondoka. We nani? Wewe. Mungu anataka useme kwa moyo wako, yeye atakutia nguvu. Mungu niondoe kwa maisha haya, niondoe kwa maisha haya. Itoke kwa moyo, itoke kwa moyo, niondoe kwa maisha haya. Mungu niweke mbali na maisha haya. Nitaondoka, nitaondoka. Luka 15:18, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako. Mungu anangoja hii.
Mungu anangoja hii mpendwa. Mungu anangoja uondoke kwa moyo wako, umwambie Mungu, nimekukosea. Mungu, nimekukosea. Mungu, nimekukosea. Usiku wa leo Mungu anakuita umwambie Mungu, nimekukosea kutoka kwa moyo wako. Mungu, nimekukosea miaka yangu yote, ujana wangu wote, 2025 yote nimekukosea Mungu. Lete moyo wako kwa Mungu. Nimekukosea, sistahili kuitwa mwana wako tena, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Luka 15:20, akaondoka mwana mpotevu, akaondoka mwana mpotevu, akaondoka mwana mpotevu, akaondoka. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupe nguvu uondoke kwa hali hiyo, uondoke kwa hali hiyo, hiyo hali inayokufunga, hiyo hali inayokunyanyasa, kwa jina lake Yesu Kristo, kwa nguvu za Kristo Yesu, Mungu akuondoe kwa hali hiyo. Mungu akuondoe, akuondoe kwa hali hiyo, akuondoe kwa jina lake Yesu Kristo. Lakini paka umwambie pia wewe, unaweza kuombewa kweli, lakini kama mwenyewe hujaamua, Mungu anataka uamue kwa moyo, na maombi haya, unabii huu wa neno la Mungu litimie katika maisha yako kwa jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jiite mkutano, jiite mkutano. Akaondoka, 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 akaenda kwa babaye. Mwana mpotevu akaondoka, akaenda kwa babaye. Usitosheke kulala na wanaume, usitosheke kulala na wanawake, usitosheke maisha ya uraibu, usitosheke. Rejea kwa Mungu wako, rejea kwa Muumba wako, rudi, rudi. Mungu anataka toba. Kiri uovu wako, geuka kutoka kwa uovu wako, geuka. Mauti yako mbali. Ukifa, chapter close. Ukifa huwezi badilisha chochote. Mti ukianguka mahali umeanguka hauwezi kuondolewa. Uko na muda sahihi, uko na muda sahihi, huu ndio muda wako, ondoka. Mwana mpotevu aliondoka kwa nini? Alijutia kwa moyo, Mungu akampa nguvu na akaondoka kwa hali yake. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona akamwonea huruma. Mungu anakuangalia, Mungu anakuangalia, anakuonea huruma. Anza hatua ya kwanza, anza hatua ya kwanza ya kukiri uovu wako, kutaja kile kibaya umekifanya. Anza kutaja, anza kutaja, kiri uovu wako. Mungu anakungoja, Mungu anakuonea huruma, Mungu anakuonea huruma. Mwana mpotevu alipoanza kutembea, babake alimwonea huruma. Mungu anatuonea huruma. Anza usiku wa leo, anza usiku wa leo. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa ngali mbali, baba yake alimwonea huruma, akaenda mbio, babake akakimbia, babake akakimbia, babake akamkimbilia mtoto wake. Mtoto amekosa, mtoto ameishi maisha machafu, mtoto ameishi maisha ya anasa, mtoto ameishi maisha ya uasherati, mtoto ameharibu urithi wake. Lakini aliporudi, alipokuwa njiani akisononeka, akiwa mchafu, akiwa pendezi, babake alimuona, babake akamhurumia, babake akashuka, babake akamkimbilia.
Huu ni upendo Mungu anakuitia. Huu ni upendo Mungu anakuitia. Babake akamkimbilia. Mungu anakukimbilia wakati unafanya uamuzi wa kuondoka katika uovu. Babake alimkimbilia, babake alimkimbilia. Njoo kwa Mungu. Weka chini maisha yako, weka chini maisha yako, weka chini maisha yako. Usiseme huwezi kubadilika, usiseme huwezi kubadilika. Mungu yuko akubadilishe. Usiseme siwezi, nimeharibika. Mungu yuko kukutengeza. Maandiko anasema mwana mpotevu alipokuwa akirudi, baba yake alimkimbilia, babake alimkimbilia, babake alikuwa anamgoja atarudi lini mwana mpotevu. Rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu, anakusamea. Haujachelewa. Kama uko hai, haujachelewa. Kama bado unapumua, haujachelewa. Regesha moyo wako kwa Mungu, anakungoja, anakuhurumia. Mungu atakupokea vile ulivyo, atakutengeza kwa toba na imani katika Yesu Kristo, na atakuosha na atakubadilisha. Haujachelewa, haujachelewa. Kama bado unapumua, kama bado unapumua, haujachelewa. Usiporudi utachelewa, usiporudi utachelewa. Regesha moyo wako kwa muumba wako. Baba yake alimuona, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Babake alimuona, akamwonea huruma, akakimbia, akamkumbatia, akamwangukia shingoni mtoto wake, akambusu, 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 akambusu mtoto wake, akambusu mtoto wake sana. Hili ni busu takatifu, hili ni busu takatifu. Mtoto wake ni mchafu, lakini baba anampa busu takatifu. Baba anamkaribisha, baba anamwambia karibu nyumbani. Huu ni upendo wa Mungu kwa wanadamu. Mungu anakupenda, Mungu anakupenda na anakuita. Hatua ya kwanza Mungu anataka uichukue kwa kukiri dhambi zako na kuzitubu na kugeuka na kuamini Injili ya Yesu Kristo akuosha kupokee. Mungu akubusu sana, Mungu akubusu sana, akukumbatie, aseme huyu mtoto wangu alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Mwanangu alikuwa amekufa, sasa yuko hai. Mungu anakungoja wewe, ndio unajihukumu, wewe ndio unajiingiza jehanamu mwenyewe. Mungu anakuonea huruma, ananionea huruma, anataka nikumbatie, anataka kukumbatie. Lakini unaona, ilianza na hatua ya mwanampotevu, inaanza na hatua mpaka uchukue hatua kwa kile unachokisikia, kiamini na Mungu akutie nguvu ya kuchukua hiyo hatua kama mwanampotevu. Yule mwana akamwambia baba, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba akawaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni. Pete inamaanisha mamlaka. Viatu, vazi inamaanisha haki. Vazi inamaanisha matendo ya haki ya babake. Huyu mtoto anafunikwa na matendo ya haki ya babake. Pete inaashiria mamlaka. Huyu mtoto yuko na mamlaka kwa nyumba ya babake. Babake anampa mtoto matendo yake ya haki, anafunika matendo yake machafu. Mungu anakuitia matendo ya haki kupitia toba na imani kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu amemtoa Yesu Kristo kwa sababu yako. Yesu ametolewa kwa sababu yangu. Ugeuke kwa njia mbaya, Mungu aoshe dhambi zako vile ameosha zangu, akupatie matendo ya haki ya Yesu Kristo. Hilo ndiyo vazi, hilo ndiyo vazi. Pete inatumika kama muhuri.
Wakati mfalme ameandika barua, anachukua pete yake anagongelea katika ile barua, inakuwa muhuri. Baba anampa mtoto muhuri. Yesu anakuita kupatie muhuri wa mamlaka, muhuri wa mamlaka ambao muhuri ni Roho Mtakatifu. Muhuri ni Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza 1. Mungu anakuita kupa hii pete. Pete ilikuwa inatumika kama muhuri. Pete pia muhuri ni Roho Mtakatifu. Wakati mwanadamu ametubu dhambi, ameoshwa, dhambi imetolewa, Roho Mtakatifu anayekuwa ndani ya moyo wake kama muhuri. Mungu anakuita mwana mpotevu akupe vazi la Yesu Kristo, matendo ya haki ya Mungu, akupatie muhuri, akupe pete. Yaani pete ilikuwa inatumika kama muhuri, akuweke muhuri wa Roho Mtakatifu, uwe mtoto wake, uwe mtoto wake. Hata tusome tu Waefeso 1:13. Pete inaashiria muhuri. Mungu anakutafuta mwana mpotevu akupatie muhuri ambao pia ni Roho Mtakatifu. Waefeso 1:13, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri, na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Mungu anakuita mwana mpotevu akupatie pete. Mungu akupatie pete. Pete kazi yake ilikuwa ni kuweka muhuri. Mungu anakuita akupatie muhuri wa kiroho ambao ni Roho Mtakatifu. Mungu aweke roho yake ndani yako. Mungu aweke roho yake ndani yako baada ya kuondoa dhambi zako zote. Mwana mpotevu, Mungu anakutafuta. Mungu anakutafuta. Mungu anataka utafutike. Mungu akikutafuta wewe pia tafutika. Kutafutika ni kukiri uovu wako, ni kumwambia Mungu nisaidie, Mungu nisamee, Mungu siwezi kuondoka kwa hii hali, niondoe. Mungu niondolee maisha haya. Rudi kwa Baba. Akapewa pete. Luka 15 tukiendelea. Luka 15:22, lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Viatu inamaanisha Mungu anakupatia ujasiri, Mungu anakupatia ujasiri wa kufanyika mtakatifu, wa kusimama mbele zake. Musa alipokutana na Mungu, Musa alipokutana na Mungu aliambiwa avue viatu. Musa aliambiwa avue viatu kwa sababu ile ardhi ilikuwa ni mahali patakatifu. Mwanampotevu akiitwa anapewa viatu, ametunukiwa, amepewa rehema ya kufanyika mtakatifu na ako na ujasiri wa kusimama mahali patakatifu. Mungu anakuita. Mungu anakuita akubadilishie maisha. Mungu anakuita akubadilishie maisha kutoka kwa mwenye dhambi kuwa mtakatifu. Mungu anakuita akubadilishie maisha. Mwanampotevu alipewa vazi. Vazi inaashiria matendo ya haki ya watakatifu, matendo ya haki ya Yesu Kristo. Matendo yake mabaya yakafinikwa. Mwanampotevu alipewa pete. Pete kazi yake ni kuweka muhuri. Mungu anakuita kupatia muhuri ambao ni Roho Mtakatifu. Mwanampotevu alipewa viatu, amepewa ujasiri, ujasiri wa utakatifu wa mwili na wa mwenendo.
Mungu anataka utubu. Mungu anakuita utubu, mwana mpotevu. Luka 15:23, mleteni ndama, mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Ndama akachinjwa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi haiondolewi, lazima damu imwagike. Baba akasema leteni ndama. Baba akasema leteni ndama, leteni ndama. Ndama akichinjwa, damu itamwagika, dhambi ya mwanampotevu itaoshwa. Ndama akichinjwa atakufa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi ya mwana mpotevu itaoshwa kwa damu ya ndama. Dhambi ya mwana mpotevu itaoshwa kwa damu ya ndama, na dhambi ya mwana mpotevu italipwa kwa mauti ya ndama. Mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi 6:23. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi yako na yangu inalipwa kwa mauti ya ndama. Yesu alikuja kama mwanakondoo. Yesu alikuja kama mwanakondoo, na kwa damu yake mimi na wewe tukaitwa kwa kutubu na kuamini damu yake imetupatia msamaha ama ondoleo la dhambi. Dhambi haiondolewi pasipo damu. Mathayo 26, Mathayo 26, Mathayo 26:28. Yesu anasema, mwanakondoo anasema, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu ilimwagika, dhambi zako ziondolewe. Damu ya Yesu ilimwagika, dhambi zangu ziondolewe. Mwana mpotevu unaitwa. Chukua hatua ya imani. Chukua hatua ya imani. Yesu alikufa msalabani ili deni lako la dhambi lilipwe na mauti yake. Siku ya tatu Yesu akafufuka. Yesu akafufuka. Warumi 4:25. Warumi 4:25. Ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, akahukumiwa, akafa, ili mimi na wewe tupate kuhesabiwa haki. Acha tuisome Warumi 4. Warumi 4:25, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu. Yesu alitolewa. Yesu alitolewa kwa ajili ya makosa yako, kwa ajili ya dhambi zangu. Yesu alitolewa, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa. Yesu alifufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Yesu alifufuliwa. Yesu Kristo alifufuliwa. Alikufa deni letu la dhambi lilipwe. Alifufuliwa ili upate kuhesabiwa haki. Wewe uliyepotea kwa dhambi, Mungu anakuita. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako mahali hapa. Waliopata neema na rehema ya kusikia, zungumza nao Bwana, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Mungu akubariki.